Bila Yesu mimi siyawezi, maisha bila Yesu. Ila leo mnayaweza. Leo mmekomaa sana. Siku hizi watu mmekomaa sasa hivi mnaweza bila Yesu, anambia naweza beba, inaondoka nayo hii. Bila Yesu, Yesu kaa pembeni uone ninavyoweza. Is it? Leo mnakomaa kweli kweli. Without God unaweza. Sijui bwana. Sema huyawezi, lakini unakuta Yesu umemwacha, Mungu umemwacha, lakini sema mimi unaendesha. Look now. Niseme nini? Tungetamka baraka gani kwa watu ambao wamekataa kuwa na Mungu? Je, mimi ninayetamka baraka kwa watu ambao wamekataa Mungu, is it true I can cause blessing to someone who neglected, disobeyed God? Naweza kweli mimi nikasababisha baraka kwa mtu ambaye amemkataa Mungu, kampuzia Mungu, kamkatilia pembeni? Can I cause blessing to you? So what am I doing? Ah, wait. Ah, I can't. Kwa hiyo inakuwa hivyo, ujue basi ni sera za dini tu na siasa za kidini. By the way. But no. Hakuna. Hamna. Aliyemkataa Mungu. Problem. Bwana anamwambia Samuel, don't pray for this one now. For Saul, don't pray for Saul. Kwa kuwa Sauli amenikataa mimi. So now you have not your own blessing to bless Saul. Huna baraka za kuweza kumbariki huyo, waniomba mimi. Sasa ikiwa mimi mwenye baraka za kwake, mwenye uzima wa kwake, mwenye haki ya kwake amenikataa. You people, you are doing nothing. Please, quiet. Sasa kama wewe usikii uelewi, kazana tu na ujinga wako wa kuombea mtu ambaye amemkataa Mungu. Aliyemkataa Mungu atakuwa maonyo, sio maombezi. Maonyo ageuke, sio dua. Maonyo na makemeo na adhabu, na akubali yote hayo, asikie yote hayo, Bwana atamrehemu. Na akizidi kupotelea mbali kwa kiburi chake atakufilia huko huko. Hello, hello. Please make sure binafsi, personal, unakuwa na Mungu maishani mwako. Usikinai. Naeleweka vizuri? Don't kinai please. Usikinai. Usizoelee ati nimechoka kumsikiliza Mungu. Ha? How can you survive? How can you live now? The word of God is a food. Is it? Yeah, you people. Neno la Mungu ni chakula. Eh? The food now. Mtu hawezi kuishi kwa mkate tu. Meaning by breads, this physical breads is okay. By this flesh, we need it. But in our spiritual is a life which brings life to this body. Roho zetu nazo pia ziko kuwa na uhai, ambazo zinafanya uhai hata katika mwili. So utazoelea, utasema sitaki kula. It's okay. Let's see kama utaishi. Nimesikia mkisema usemi siku moja, mara nyingi tukizungumzia huu kwamba your stomach has no asante. Eh? Si ni kweli? Mnamaanisha nini? And yeah, that's all. Tumbo halina shukrani. Maana yake nini? Mnamaanisha nini hasa mkisema hivyo? Mimi nieleze vizuri. Eh? Kila siku tangu ulipoanza kula imemeza tani ngapi? Hujapiga hesabu tani ngapi unakula kwa mwaka? Oh, sorry, sorry. Okay, but lakini tunasema kwamba tumbo halina shukrani. Maana yake Every day. Every day lazima upitishe hapo yani. Sasa hiyo msemono mmesema tu nyie kwa namna gani, I don't know. Kwa maana nzuri au namna gani mbaya, lakini maana yake uhai ni every day. If you want to live in this physical body you must eat every day. Kwa hiyo tumbo linakula kila siku, linapeleka every day. Sasa wewe ukianza kulibeza kwa sentensi zako na maneno yako kwanza na kubeza tumbo wewe, naambia sawa tu ni bezi, labda pengine sijakuelewa akili yako ulikuwa umeelekeza, lakini mimi hivi kama sina shukrani, maana yake ndio nakufanya uendelee kuishi, uendelee kupata furaha, uendelee kufanya hiki, uendelee kufanya kile kile na kile, uendelee kupata hayo maendeleo unayoyataka. Nikisema niwe na shukrani, maana yake nikifulu hapa natia tunaweka, alafu naambia sasa kutafika mwisho humo ndani sasa hakuingii tena. So sijui kama utaweza kufurahia hayo maisha au utatimiza ndoto zako huko chini ya jua. Kwa hiyo sielewi unaongea sina shukrani kwa sampuli ipi. Nafikiri wewe ndio ungenishukuru mimi kama unaelewa vizuri. Ningekuambia bana, nashukuru tumbo kwa huna shukrani kama ni, lakini mimi nafikiri ndio na endelea kula vizuri, maana ndio naenda kufanikiwa kwenye maisha. Tunapata akili. Chakula ikiingia unapata akili, unachangamka, unapata nguvu. You gain power, akili yako inakuwa mpya every day because of food. Kwa sababu tumbo linapokea. Kama ni kwa halipokei, how now? Yes. Chakula ni every day. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. The word of God is a food. So how can you live without? Ah, nimezoea, nimekinai nao. Umekinai kusikia maneno ya Mungu. How? Siku utakayosema bas nimekinai, meaning now you are dead. Umejitafuta kaburi lako la haraka la nafsi yako na roho yako na mwili wako. So make sure Mungu ni personal. Binafsi yako, hakikisha uhusiano wako na Mungu. Hallelujah. Daima tafuta frequency za Mungu. Amen, amen. When we came here, tunapofika hivi na unapopata neema ya kufungua channel kama hivi, maana yake umeingia madhabahu ya Mungu nao. So be very sensitive there. Tafuta connection ya Mungu hapo. Kila madhabahu ya Mungu Mwenyezi ina connections. So wote wanaokuwepo hapo lazima wawe na akili ya kutafuta connections. Hallelujah. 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 Unapata kuelewa vizuri? Ha? Thank you very much.